Hapa malaika tuliye naye wakuja kutibua kisima ni neno. Amekuja kwa njia ya neno. Atakapokuja akilitibua neno utapokea uponyaji. Kwa neno la Mungu utapokea uzima. Kwa neno la Mungu utamiliki vya kumiliki. Haleluya. Tamka neno litakuwa. Neno ndio kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliachiwa neno. Yesu mwenyewe, kumbuka wakati kuna yule mtu alikuwa anaumwa miaka 38. Wakati yuko mahali pale anasubiri birikani ili atakapokuja atibue maji, lakini alipokuja mwenyewe akasema nataka nikufanyie nini? Yule akawa anashangaa shangaa, anasema sina mtu, au anajitetea, anasema wataka nikufanyie nini? Alitamka neno akasema inuka, nenda zako, beba godoro lako, si ndio? Kwa neno la Mungu aliinuka akawa mzima, lakini miaka 38 amelala chini. Kwa neno la Mungu tunaona Petro na wenzake walikuwa wanavua samaki. Samaki hawakupatikana, wamekesha mchana kutwa na usiku kucha, mpaka sasa wamechoka, wamekata tamaa. Ndipo Yesu alipopita akakuta watu wana huzuni, wamekata tamaa. Akasema nyie shusheni nyavu, mnafanya nini hapo? Shusha nyavu. Ah, Bwana mkubwa, tumeshusha nyavu hizi usiku kucha, sisi tumekesha, tunajua mida ya samaki, lakini sasa samaki hawapatikani. Akasema shusha nyavu. Petro aling'amua, akasema huyu mwanaume akisema neno ni la kulifuata. Wakashusha nyavu. Tena Petro akasema kwa neno lako tutashusha nyavu. Wakatii neno. Neno lilitenda, alikutenda. Neno lilitenda. Nataka nikwambie watu wakapokea nini? Samaki wengi. Haleluya. Neno la Mungu ndio kila kitu. Sasa unaweza ukasema, sasa hili neno